Hello my people, mpo poa? Mambo vipi? Nimewanyima maji kwa muda wa masaa 6. Yale maji niliyowawekea jana jioni, asubuhi saa 12 nikawanyang'anya, nikaenda kuosha vyombo, nikaendelea na ratiba zangu. Sasa lakini niliwajazia vyakula kwenye mabeseni. Naona beseni chakula kimeisha. Niliwajazia chakula kwenye mabeseni ili wakazane kula chakula, nitakapowaletea chanjo wanywe hiyo chanjo, yani kila mmoja struggle kupata chanjo. Unachotakiwa kufanya, welcome back to my YouTube channel, this is Kadala TV, all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. Unachotakiwa kufanya, kuwatengenezea kiu ya maji. They have to be thirsty. Wakishakuwa na kiu, ukiwawekea dawa hii, kwa sababu ni dawa muhimu sana, ni chanjo. Kumbuka hiyo ni vaccine, so you have to be very careful. Make sure every one of them is drinking this medicine because it's a vaccine. It's not just a normal medicine, it's a vaccine. So you have to make sure every chick touch that water. And instead, in order for them to touch water, you have to make them thirst first. So tuliwanyang'anya maji, we denied them water for 6 hours. Now we are giving them Newcastle vaccine. Kwa sababu tuliwanyang'anya kwa masaa kama 6 yaliyopita, sasa tunakwenda kuwapa hii chanjo ya kwanza ya Newcastle. Tutakapoweka haya maji humu, wewe utaona jinsi watakavyogombana. Na mimi nimeweka vyombo vitatu tu, najua ni vichache kwa chanjo na kwa kiu walionayo, vitatu ni vichache. Nitakuwa niwe navyo 6 hivi, lakini nimeweka vitatu kwa sababu nataka wa struggle. They have to struggle to fight. They have to fight so that everyone can achieve the goals of having water. So that's why nimewapa few numbers of drinkers. I need them to struggle to get water. Kama nikiweka vingi, watakunywa tu kidogo wataacha. Watakunywa tu kidogo wanaacha. Lakini ukiwawekea vichache watastruggle, na kwa sababu wana kiu ya masaa mengi. Nataka nikwambie wewe utaona tu hapa nitakapotua, na niko peke yangu. Tungekuwa wawili, mwingine angeshika kule huku. Kwa sababu niko peke yangu, kwa hiyo lazima nizunguke. Kwa hiyo utaona watu wote watakimbilia kwenye chombo kimoja, alafu utakapoweka kingine tena watakimbilia mpaka utakapoweka cha mwisho. Now I'm going to put the first. You see? Wengine hawajaona bado. Sasa ndo wameona. Unaona hiyo mbio hiyo? Unaona eh? Unaona huko wanavyokimbilia, na pia wanauoga bado. Unaona? Unaona sasa wote wanakimbilia chombo kimoja kwa sababu wanasikia sauti yangu, wanaogopa pia. So let me give them chance. Unaona sasa wanavyokimbilia vyombo. Mimi pia nilikuwa sababu, kwa sababu wanaiogopa. Wanahisi labda unataka kuwashika, wanahisi nini. Sasa unaweza ukaona vyombo tayari vimeshazungukwa na kundi la kuku, cha pili hicho hapo na cha tatu kile pale. Kwa hiyo vyombo vyote sasa vimeshazungukwa. Kumbuka kuna wengine huku bado pale hawana nafasi. Kwa hiyo mpaka wengine wanywe wakate kiu yao ndio watawapisha wenzao. Hiyo ndio ninayotaka, hiyo struggle hiyo ndio ninayoitaka. Sitaki wazubae zubae. Watu wanaamini kwamba broiler ni mazobazoba hivi. Kwangu broiler sio mazobazoba. Wana kazi ya kufanya ili kutengeneza ile ukakamavu wao wenyewe, ili hata kukutana na changamoto ya upepo wasiweze kuyumba sana. Sio kama naeleweka hapo. So kumbuka tu hii ni chanjo ya kwanza, ni Newcastle, tuliwapokea Jumatatu, tukaanza kuhesabu siku ya kwanza ya Jumanne. Kwa hiyo leo mpaka leo Jumanne ni siku ya 7. Kumbuka tu siku ya 6 ambayo ni jana tuliwapa maji meupe bila chochote, kuandaa matumbo yao kwa ajili ya kupokea chanjo. Tunaelewana jamani? Kuandaa matumbo yao kwa ajili ya kupokea chanjo. So watakunywa kwa muda wa masaa 2. Chanjo yoyote masaa 2. Newcastle masaa 2, Gumboro masaa 2, Ile ya ndui ukiwapa ndio umewapa, wanaishi nayo kwa muda fulani, inafanya kazi kwa sababu ile ni ya sindano. Lakini haya maji masaa mawili yakishapita unatakiwa uyatoe, kwa sababu tayari yanakuwa yamebadilika tena, yametengeneza sumu. Kwa hiyo wanapokuambia masaa mawili, wewe usipuuzie. Kesho na kesho kutwa kuku wako wakianza kupooza, wakianza kuugua, usianze kusema ah, mbona nilifuata utaratibu, kumbe uliwaacha na maji masaa zaidi ya mawili. Haya maji wakisema masaa mawili ni mawili, ukizidisha yanabadilika, yanakuwa sumu. Kwa hiyo ufuate maelekezo. Baadaye usiseme ah, mbona Madam Rose mimi wa kwangu nimewapa vaccine, nimefanya hivi, lakini fuata maelekezo. Gumboro Newcastle ni masaa mawili tu. So you have to make sure muda unaowapa, angalia saa ni saa ngapi. Mimi nimeshaangalia saa. Kwa hiyo nitaenda kufanya shughuli nyingine huku nikiendelea kukeep time yangu ili nijue masaa mawili itakuwa ni saa ngapi. Nitoe vyombo. Kama maji yatakuwa hawajamaliza, unaenda kuyamwaga kwenye shimo au chooni, alafu unasugua hivyo vyombo tena kwa sabuni vizuri, then unawawekea maji plain. Masaa mawili yakipita, unatoa vyombo vya maji, awe wawe wamemaliza au hawajamaliza, unatakiwa utoe hayo maji au utoe hivyo vyombo ukavioshe tena vizuri na sabuni, alafu uje uwawekee maji ya kawaida. Kesho utaweza kuwapa ya kawaida au vitamini. Kwa hiyo wiki inayoanza kesho ni maji ya kawaida, vitamini kawaida, vitamini mpaka wiki ile inaisha. Wiki ya tatu tena utawaanzishia tena hii antibiotic kuhakikisha mpaka wanafika mwezi wako vizuri kabisa. Tunaelewana jamani? Na usishangae utaona wanaloa sana maji kwa sababu wanagombania maji. Kwa hiyo wanaloa sana kifuani, wanaloa mno mno mno. Ni kawaida tu. Unaweza ukaona ni muda mrefu bado wamezunguka vyombo, hawataacha saa hizi, wana kiu sana. Nimewaacha kwa masaa mengi sana. Naelewana bwana? Kwa hiyo utaratibu ndo kama huo. Mimi nawashukuru sana kwa kuendelea kutazama na kufuatilia video zetu. Nawashukuru sana, nyinyi ndo kampani yetu, nyinyi ndo familia yetu. Tunawezeshana, tunasaidiana. Katika maisha ni kusaidiana tu. Huwezi ukaishi ukajikamilisha wewe kila kitu. Unahitaji msaada wa wenzako na wenzako pia wanahitaji msaada wako. So tukumbuke tu kusaidiana, tukumbuke kusaidiana jamani. Mungu awalinde, Mungu awasaidie. Nawatakia mchana mwema. Hii ni vaccine ya kwanza ambayo ni Newcastle. Then siku ya 14 tutawapa Gumboro, lakini ya 13 yake tutawapa maji meupe tu ya bila chochote, ili ya 14 wapate Gumboro. Sawa jamani? Wakubwa wamekuwa na wana vinyamanyama sasa hivi, vimeanza hata kuwa na rangi nyekundu, si mnawaona? Wana nyamanyama yani, si mnawaona? Wako vizuri kabisa. Asante sana, Mungu awatunze.